Mnamo tarehe 5 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 8 na dakika 45 huko katika kitongoji cha Karamba, kijiji cha Karambandea, kata Toroa, tarafa ya Jipendea, wilaya Mwanga na mkoa wa Kilimanjaro, askari polisi wakiwa na kikosi cha kuzuia ujangili TAWA katika pori la Karambandea walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wakiwa wanasafirisha wanyama pori ambao ni pundamilia watatu pamoja na digidigi moja. Mbinu waliotumia ni kwamba walienda waliwinda na kuweza kuwaua kwa kutumia silaha ambayo inasadikika kwamba ni shotgun ambayo tunaendelea kuifuatilia, na watuhumiwa hao walikuwa wanasafirisha hizi nyama pori kuzipeleka wilaya Same. Na jeshi la polisi linaendelea na msako mkali kwa kufuatilia. Mtakumbuka kwamba tulikuwa tumetoa nafasi ya watu kusalimisha silaha, na kwa kuwa zoezi la usalimishaji silaha limeisha, tunaanza operation ya kusaka hizo silaha ambazo zinatumika kwa kuulia wanyama wetu, lakini pia silaha hizo zinatumika pia kwa ajili ya uhalifu mwingine ikiwa ni pamoja na ujambazi. Kwa hiyo natoa onyo kwa yeyote yule anajihusisha na matukio ya ujangili, hata kwa salama mkoa wa Kilimanjaro, especially wilaya Mwanga ambapo kuna mbuga. Na kwa kuwa pia tuna mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mkuu wa kamati ya usalama ya wilaya, angeweza kutoa naye taarifa kuhusiana na mambo ya usalama katika wilaya yake, na tunamshukuru sana kwa sababu yeye ndo amesimamia ile zoezi mpaka kufanikisha kukamatwa hawa wanyama. Lakini pia tunamshukuru pia mwenyekiti wa kijiji ambaye tunaye hapa Karambandea, ambaye pia yeye amepakana na hifadhi, hakubaliani na ujangili huo. Kwa hiyo nawapongeza sana. Wangepata nafasi pia tukasikia na mtu wa TAWA jinsi tulivyojipanga kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Kilimanjaro especially wilaya Mwanga inaendelea kuwa salama.
Kama alivyosema RPC ni kwamba wilaya yetu imepakana na hifadhi na tumepakana na hifadhi ya Mkomazi, lakini pia tumepakana na hifadhi ya Tsavo ambayo iko kule Kenya. Tuna wanyama wengi ambao wakati mwingine wanatoka kwenye hifadhi wanaingia huku kwenye open corridor, kwa hiyo wanakuwepo tu. Kwa hiyo kwenye maeneo yetu haya tulishawaelekeza wenye viti wa vijiji na viongozi wa vijiji kule kwanza kuweza kuangalia kwenye maeneo hayo kupambana na ujangili na kutoa taarifa dhidi ya watu ambao wanafanya ujangili, na ndicho ambacho kimefanyika, kwa sababu jana saa 8 usiku tulipata hizi taarifa. Ilikuwa usiku na majangili hao hawaendi mchana, wanaenda usiku. Kwa hiyo watu hao walikamatwa usiku mara baada ya taarifa kuweza kutoka. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa wananchi ambao wako kando kando ya hifadhi, wanapoona watu ambao wanawahisi kwamba ni majangili, mara nyingi wanakuwa wana pikipiki. Sasa na wenyewe kule wanajua kama mgeni ameingia, unajua huyu si mwenyeji wetu wa hapa. Kwa hiyo watoe taarifa ili tuweze kudili na watu ambao wanaua rasilimali zetu, wanaua wanyamapori hawa ambao kwa hakika wamewekwa pale kwa ajili ya kuhifadhiwa. Na sasa hivi naona mama ameshatuweka vizuri katika masuala ya utalii. Royal Tour imefanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri sana. Sasa unapoua rasilimali hii, ina maana kwamba unataka kurejesha nyuma hizi jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Lakini kikubwa zaidi nitoe wito kwa wale watu wote ambao wanatoka kutoka maeneo mengine wanakuja kwenye maeneo yetu kutaka kufanya shughuli za ujangili, waache mara moja, kwa sababu hawa ni mfano na wakiingia watakuwa mfano mwingine zaidi, kwa sababu mwisho wa siku utaishia gerezani.
Naitwa Laksoni Mwamwezi, ni kamanda anayesimamia mapori tengefu ya Ruvu Same, Kalimawe na Mto Umba. Mapori tengefu haya yapo mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Ninachoweza kusema ni jambo moja, naweza kushukuru mafanikio haya hayajaja bure, ni mahusiano madhubuti ambayo yapo kwa viongozi wa mkoa pamoja na wilaya ambao wametuunganisha na vyombo vya ulinzi na usalama kwenye wilaya na kwenye mkoa, lakini pia mahusiano mazuri ambayo yametengenezwa na viongozi wetu kwa wananchi pamoja na viongozi wa wananchi yameweza kutuletea mafanikio ya ukamataji wa majangili waliokuwa wanaendelea kufanya Karambandea.